Al Masry.
Nina swali moja la msingi ambalo nilisahau kukuuliza. Mpira wa Afrika umegubikwa sana na figisu nje za uwanja. Kuanzia airport hatujaona taarifa ambazo zinaripoti pengine kumekuwa na kizuizi chochote kwa Simba ambacho pengine kingewatoa mchezoni.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, tuweze kuyazungumza na kuyatazama mengi ya kimichezo ambayo leo hii tunayo hapa katika meza ya michezo. Yapi ni yapi, lakini pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alfajiri ya leo hii kikianza safari kuelekea kule nchini Misri mapema kabisa, kimewasili vipi, lakini pia mapokezi yapoje, nani ambaye amewapokea, lakini pia wanafikia wapi na kambi yao ipoje? Tunaungana na mwandishi wa habari ambaye yupo pale nchini Cairo, Misri, kuweza kupata taarifa kemkem ambazo zinajiri kwenye hilo taifa la Misri ambako wekundu wa Msimbazi Simba wakilishi pekee kutokea nchini Tanzania wakiwasili katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako wataenda kucheza huko na timu ya Al Masry. Na ikumbukwe kwamba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mapema leo hii kimeweza kusafiri, na kwenye line ya simu hapa najaribu kumtafuta kwa njia ya WhatsApp call tuweze kuzungumza na huyu mwandishi kutokea pale nchini Misri ambaye anaweza akatupa ABC ya kile ambacho kinaendelea pale nchini Misri, mapokezi yakoje, lakini pia nini ambacho kinaendelea. Bwana, moja kwa moja kutokea hapo nchini Misri, upo live kutokea hapa Tanzania kwenye channel ya Sanga TV. Habari ya huko? Kwenye line ya simu, hello.
Salama salama salama. Naam, halo.
Hello, habari ya huko Misri?
Salama salama salama. Habari ya Dar es Salaam, mnaendeleaje wa Tanzania?
Huku ni salama salimini, mvua zinaendelea kunyesha, lakini pia mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika tasnia ya soka ya ni kama sasa hivi tumeyaacha. Stori nyingi ni kuhusu mapokezi ya kikosi cha Simba Sport Club. Tunaona muda mfupi kutokea sasa kimewasili hapo airport Cairo, na Watanzania mbalimbali wameweza kujitokeza kuweza kufanya mapokezi. Nikasema sio mbaya kwa sababu tunajua ukubwa wa Simba upo eneo la tukio, uweze kutujuza machache ambayo yameweza kutokea hapo Misri.
Ni kweli kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili majira ya saa 6:30 ambayo kwa saa za huko Afrika Mashariki na Kati ni kunako majira ya saa 7. Kikosi cha Simba kimewasili salama salimini kabisa, kimetua hapa na squad nzima, lakini pia vile vile Watanzania ambao wanasoma katika chuo cha nchini huku Misri wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kufanya mapokezi, kuipokea timu yao na kuhakikisha na kwamba wanakwenda kuisapoti katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuke ya kwamba Simba Sports Club wanakwenda kucheza dhidi ya Al Masry siku ya tarehe 2 katika mchezo. Hivyo kuwasili kwa Simba hii leo hii ni kuonesha ya kwamba wanahitaji kuzoea mazingira na kuhakikisha ya kwamba hali ya hewa wanapokuwa wakiizoea basi watakwenda kuikabili vipi siku ya mchezo. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 2, lakini pia vile vile kwa upande wa Al Masry na wenyewe pia wamejipanga kweli kweli kuhakikisha ya kwamba wanaondoka na alama dhidi ya mnyama Simba katika ardhi ya nyumbani. No doubt, ukizungumzia katika taifa la Misri ni taifa namba 1 barani Afrika tunapomzungumzia kwenye swala zima la maendeleo la mpira wa miguu nchini Misri hapa Cairo. Ikumbuka ya kwamba Zamalek anashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Al Masry anashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia vile vile tunaye Giant ambaye ni wa Afrika anashiriki kwenye michuano ya CAF Champions League kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hizi timu tatu zote zipo kwenye maandalizi ya kuelekea katika michezo yao. Ikumbuka ya kwamba Ahly anakwenda kupambana na Al Hilal, lakini pia vile vile the same Zamalek wanakwenda kupambana na ASEC, lakini pia vile vile ukirudi Al Masry anakwenda kupambana dhidi ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Tanzania.
Tumeona kwenye picha lakini pia kupitia ukurasa wao wa Instagram waposti kwamba ugenini ni kama nyumbani. Pengine hayo mapokezi ambayo Simba wameyapata hapo nchini Misri kwenye uwanja wa ndege ni yaliandaliwa au ni mapenzi tu ya wapenda soka kuweza kupokea chama lao ambalo linawakilisha kwenye nchi pekee ya Tanzania, na zungumzia timu pekee nchini Tanzania?
Uzuri tunachokifahamu sisi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Unajua Simba si mara ya kwanza kuingia katika taifa la Misri.
Naam.
Hii ni takriban ni mara ya 4 wanakuja kwa hivi sasa. Always auxiliary walikuwa wanakuja, wakija walikuwa wanakuja kupambana dhidi ya Al Ahly, na walikuwa wakionyesha competition ya hali ya juu baina ya Ahly pamoja na Simba Sports Club. Ndiyo maana kwa ukubwa aliokuwa nao Simba, kadri for the several days when Simba comes here at Misri, walikuwa wanahakikisha ya kwamba wanajizolea kijiji cha mashabiki ambao walikuwa timu ya Simba ilikuwa ikionyesha mpira mzuri na mpira hodari kipindi wanapokuja katika taifa la Misri. Uzuri ni kwamba katika taifa la Misri hakuna mashabiki wowote wa timu pinzani ambao wanakwenda kuisapoti klabu ya soka ya Al Masry. Ikumbuka ya kwamba timu ya Al Ahly wanaangalia mchezo wao dhidi ya Al Hilal ambao utakaopigwa kunako dimba la hapa Octavian wa tano katika ardhi ya nchini Misri. Lakini pia vile vile Zamalek nao pia wanatolea macho, wanatoka kuelekea katika kucheza mchezo wao. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wote, hakuna mtu ambaye anaweza kupata nafasi ya kuzungumzia ya kwamba hiki bwana tunahitaji hiki, twende tukamsupport Al Masry, twende tukamsupport Zamalek, twende tukamsupport huku. Si kama huko Tanzania ambavyo wenyewe kama wenyewe wakiwa wanacheza kila mmoja anakuwa na support timu pinzani na waoneshi unity and solidarity ambayo wako nayo. Ukiwatazama mashabiki wa Al Ahly, mashabiki wa Al Ahly wana focus na timu yao. Nenda kawaangalie mashabiki wa Zamalek wana focus na timu yao. Vile vile alikadhalika nenda kawaangalie mashabiki wa Al Masry wana focus na timu yao.
Al Masry.
Hii utaona ni ya kwamba mashabiki wengi waliojitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa wengi ni wanafunzi wanaosoma chuo kikuu cha MNS ambacho kiko hapa nchini Misri, ambao pia kuna Watanzania wanatokea huko. Wameona si haba waje waisapoti timu yao inapokuwa ikiingia uwanjani na wahakikishe kwamba timu yao inakwenda kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Al Masry. Na kingine tu ni kuongeze cha manufaa,
Naam.
Al Masry si giant kutokea hapa Misri. Unapozungumzia giant ni Zamalek pamoja na Al Ahly. Lakini pia vile vile kuna ushindani mkubwa umeibuka sasa hivi
Naam.
kati ya Ahly na Zamalek. Kuna mwamba mwingine ameingia anaitwa Pyramid ambaye yuko hapo.
Ambako anakipiga Mayele huko.
Yes, Fiston Kalala Mayele ametoka Young Africans, amesaini kandarasi ya miaka 2 na hivi sasa ameongeza kandarasi nyingine ya miaka 2 kuendelea kusalia katika ardhi ya Misri.
Naam.
Hii inakuonyesha ni picha ambayo Al Masry bado yuko ni underdog. Yaani niseme kuna kipindi ambacho Namungo bado yuko ligi kuu Tanzania.
Namungo bado yupo kwenye ligi kuu Tanzania.
Kuna kipindi Namungo ilikuwa inacheza kwenye michuano ya kimataifa. No one ambaye alikuwa anaijua Namungo.
Naam.
Ndivyo ambavyo Al Masry leo hii ni kama Namungo wa Tanzania kipindi kile wakati anashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Ndio ambavyo tunamuona
Labda nikukatishe kidogo hapo. Ukitazama mara kadhaa Simba ambavyo imekuwa ikiingia nchini Misri kwa ikicheza mara nyingi sana dhidi ya kikosi cha National Ahly. Timu hii inaingia dhidi ya kikosi cha Al Masry ambacho ukitazama msimamo wao wa ligi wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 31. Pengine joto na fukuto la huu mchezo kwenye kombe la shirikisho ukoje?
31, yes.
Simba ambaye mara zote amekuwa akicheza dhidi ya kikosi cha National Ahly sasa anakutana na Al Masry.
Joto na zile taarifa vyombo vya habari jinsi ambavyo vinajadili kuelekea huo mchezo, wanajadili kwenye misingi ipi? Wanaipa Simba au wanaizungumzia Simba kwamba inaweza ikapoteza mchezo ugenini dhidi ya kikosi cha Al Masry?
Probability kubwa ambazo wanazipa timu hizi mbili, most of probability, hata sisi MNS wakati tukiwa tunazungumza hapa, ni dhahiri shahiri tunampa garanti kubwa Simba ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali. Why tunampa Simba? Simba tayari ni title contender wa ardhi ya Tanzania kwenye michuano unapokuja ya kimataifa. No matter what, iwe kwenye CAF Champions League, no matter what, iwe kwenye CAF Confederation Cup. Unapokuwa ukimzungumzia Simba, unakuwa unazungumzia kwenye engo ya kitofauti. Tayari amekwisha kujitengenezea stage ama standard nyingine ya kitofauti dhidi ya Al Masry. Al Masry anaingia katika mchezo huu ni kama underdog. Lakini Simba anabidi akumbuke yuko katika ardhi ya ugenini. Hawa watu watauchungulia mchezo nje na ndani kuhakikisha kwamba wanakusanya alama tatu na kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri na kufunga magoli mengi wakiwa katika ardhi ya nyumbani, ili wanapokwenda katika ardhi ya ugenini wasiweze kupata shida yoyote wanapokuwa wakifika. Kama mfano Al Masry itapata mtaji wa goli 2, ili Al Masry atoke, anabidi Simba amfunge Al Masry goli 3. Sasa Simba anabidi aingie na tahadhari kubwa dhidi ya Al Masry, kwa sababu hawa bwana huwa hawachekaji na watu. Wakipata nafasi katika nafasi zao 5, nafasi 2, nafasi 3 wataweza kukushughulikia. Tofauti nimeshuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, walikuwa wakicheza huko, rais nilifuatilia. Bila shaka Simba alishinda goli 6. Ukimwangalia Simba wakati ana press, anafanya high pressing, lakini unapokuja kuzungumzia kwenye swala la defensive, unaonekana kabisa wachezaji wa Simba wana makosa tofauti tofauti wakiwa wanaelekea kwenye kukaba. Hawa mabwana Al Masry ni wataalamu kwenye runners, nikiwa na maana kwenye swala zima la mikimbio, wana mikimbio sahihi. Lakini unaporudi kwa Simba wana mikimbio sahihi wanapokuwa wanakwenda kushambulia lango, lakini pia vile vile huwa wanafanya kazi ya kudelay, kurejea moja kwa moja kwenye kufanya defensive, kuhakikisha eneo lao la ulinzi linakuwa salama. Kama Simba atafanikiwa kwenye mchezo huu kudefense vizuri na asiruhusu goli akiwa hapa, naiona Simba kuelekea katika hatua ya nusu fainali.
Naam.
Ila kama Simba ataamua kufunguka kuja na kutafuta matokeo, ni dhahiri shahiri mchezo utakuwa mgumu, kwa sababu Al Masry naye hato close, atakwenda kufunguka nia na madhumuni kuhakikisha anapata alama akiwa katika ardhi ya nyumbani dhidi ya Simba Sports Club.
Vipi kwa kumalizia, vipi kwa upande wa hali ya hewa ya Misri, na umeishi hapa nyumbani Tanzania, kuna utofauti kati ya joto la Dar es Salaam lakini pia kuelekea kwenye hiyo sehemu ambako Simba watachezea huo mchezo Ismailia, kuna utofauti wa hali ya hewa kwa sababu huwa inasemekana huko kidogo kuna kuwaga na ile baridi baridi, kama hapa nyumbani Tanzania ni sawa na kule Njombe kwetu au kwetu Makete kule.
Ya, ni kweli unapozungumzia kuhusiana na swala la hali ya hewa, no doubt, no doubt, no doubt. Tunapokuwa tukizungumziana na swala la hali ya hewa Misri hapa Ismailia ni tofauti na Tanzania. Tanzania unapokuwa unaizungumzia klabu ya Simba, kipindi hicho ilikuwa inakaa katika jiji la Dar es Salaam, sijajua kwa sasa, lakini kwa sasa hivi ukiangalia Simba na hali ya hewa ya kipindi hicho, kipindi niko Tanzania katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam, hali yake ya hewa ya joto inakuwa ipo kubwa more than huku.
Naam.
Nadhani ndio maana Simba wameamua kuwahi mapema kwa ajili ya kuzoea mazingira, climatic condition kwanza, ili wakishazoea yale mazingira waweze wakayakabili siku ya mchezo. Mimi kwa upande wangu nadhani siku 3 mpaka siku 4 ni dhahiri shahiri inatosha kabisa kuzoea mazingira katika sehemu ambako timu inapokwenda kufanya mchezo. Kwa hiyo mimi nadhani kama Simba wameamua kuwahi, naamini ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinachoweza kufanya Simba washindwe kupata matokeo, labda waje na approach ambayo itakuwa kinyume na kile ambacho nimeweza kueleza, ama ni kile approach ambayo naitumia ni tofauti na vile ambavyo wanavyoitumia Al Masry.
Nina swali moja la msingi ambalo nilisahau kukuuliza. Mpira wa Afrika umegubikwa sana na figisu nje za uwanja. Kuanzia airport hatujaona taarifa ambazo zinaripoti pengine kumekuwa na kizuizi chochote kwa Simba ambacho pengine kingewatoa mchezoni. Ni kama hali ni shwari vile, hakuna kipengele, labda kipengele wajonacho Simba siku ya mchezo.
Ni kweli, ndio maana nikarudi nikakwambia tangu hapo awali, unapoingia kwenye falme za Kiarabu, hususan kwenye falme ambazo ni magiant, wanakuwa wanaelewa scenario nzima na kitu gani ambacho anachokitaka. Hivi vitu no doubt ungekuwa unavikuta. Longally ukikutana kama na Simba ungekuwa unacheza na Zamalek, hizi scenario ungezikuta, kwa sababu Simba wanakuja huku wakiwa wanacheza na nani? Na Zamalek ambaye ni giant kutokea katika taifa la Misri.
La Giant.
Lakini nikarudi nikarejea tena nikakwambia, unapokutana na mtu kama Al Masry katika ardhi ya Misri, yeye ni kama underdog ambaye kipindi hicho kwa timu za Tanzania ni sawasawa unapoichukulia club kama Namungo kipindi kile inashiriki michuano ya kimataifa as the same na Al Masry. Kwa hiyo tofauti wa Simba kufanyiwa figisu hivyo bado ni mdogo, kutokana na kwamba hawa Al Masry hawafahamu mambo mengi kuhusiana na hizi tournament, na wenyewe pia inakuja inawaletea ukakasi kutokana na kwamba klabu ya Zamalek na Al Ahly focus yao ipo kwenye mchezo yao. Kwa hiyo hawawezi kushirikiana na Al Masry kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawafanyia figisu Simba ili waweze kuhakikisha ya kwamba Simba wanatolewa mchezoni dhidi ya Al Masry. Kama Simba wangekuwa wanacheza na Zamalek, figisu hizo tungeziona. Kama Simba wangekuwa wanacheza na Al Ahly katika taifa hili la Misri, figisu hizo tungeziona. Ila kwa upande wangu, no doubt, kwa hiki labda kipengele waje nacho wao Simba washindwe kuapproach mchezo dhidi ya Al Masry. Cha kwanza ninawaambia Simba waje na adabu wakiwaheshimu wapinzani wao.
Hapo tunazungumzia tahadhari ambazo Simba inabidi wazichukue sasa.
Yes. Cha kwanza waje na tahadhari ya kwamba wawaheshimu wapinzani wao.
Naam.
Cha pili, wasifate mchezo ambao wapinzani wao wanaocheza.
Wanaocheza.
Cha tatu, waje na approach ambayo mwalimu ameiona kwamba hii is the right approach which I can use to consider the goal between Al Masry. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kama mwalimu akizingatia hiki approach ya kwamba asiwadharau Al Masry, namba moja. Namba mbili, kuwaheshimu Al Masry. Namba tatu, kuzingatia ni approach ya namna gani ambayo mwalimu ataingia nayo kuhakikisha aidha anapata matokeo ama anapata sare, lakini sio kuruhusu idadi kubwa ya magoli. Lakini pia namba nne, Simba asiingie na akili ya kucheza na mwamuzi uwanjani.
Naam.
Simba anabidi aingie uwanjani kucheza mpira, bali asicheze na nani? Na mwamuzi. Then atakaporudi kwenye ardhi yake ya nyumbani, hayo mengine nina imani Simba anaweza akayafanya, kwa sababu najua yeye ni miongoni mwa magiant.
Naam.
Unapozungumzia vilabu 8 katika ardhi ya Afrika, na yenyewe mimi sitokuwa na shaka kama Simba utaiweka.
Yupo.
Sasa utakapokuwa unazungumzia miongoni mwa magiant ambayo wameshazoea kushiriki hizi tournament za CAF, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, Simba hutomwacha back to back. Sasa hivi anaingia kwenye michuano ya CAF ni mara 6 hatua ya robo finali. Huyu sio mdogo, ana maintain consistency aliyokuwa nayo tangu ameanza kuingia mpaka hivi sasa. Huwezi kuita timu kama hii ni timu ndogo, hii ni timu kubwa. Kama inaweza kuconsist mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, hii si timu ya kuidharau. Hivyo basi wanabidi waingie na tahadhari kubwa kuhakikisha wanakusanya alama na hawaruhusu goli katika ardhi ya ugenini, ili wanapokwenda kuwa nyumbani mchezo unakuwa ni mrahisi kwa upande wao.
Hapo hapo. Tumezungumza mengi sana ndugu yangu kutokea hapo nchini Misri. Pengine neno lolote kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Sanga TV, lakini pia wapenzi wa soka na wadau wa soka.
Mimi ninachowashukuru ya kwamba michezo inazidi kukua, lakini pia vile vile Niwaambie tu wa Tanzania kwamba Simba iko salama, lakini Simba si kuwa salama tu, Simba iko kamiligado kuwavaa Al Masry, na wao pia vile vile Al Masry wapo kamiligado kuwavaa Simba. Ni nani tu atakayeamka akiwa na bahati ya kukusanya alama katika mchezo huo, maisha mengine yataendelea. Ila tu dhumuni langu na kuambia tu mashabiki wa Simba wasiingie ushabiki, wasiingie na mawazo ama na fikra ya kwamba Simba wanakwenda kukusanya alama tatu muhimu dhidi ya Misri. Itakuwa ni uongo. Mpira ni unachezwa hadharani na mpira hauchezwi chumbani kuzungumza kwamba kitu kinachojificha. Langu ni hayo tu, nikushukuru sana.
Bwana, ni kushukuru sana kutokea hapo nchini Misri, lakini pia hayo yalikuwa ni matangazo au mahojiano ya moja kwa moja kutokea pale nchini Misri ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimekwisha kuwasili kama ambavyo amekwisha kusema mwandishi kutoka pale nchini Misri kwamba hakuna figisu zozote, lakini pia hakuna mambo yoyote ambayo pengine yanaashiria kwamba kuna figisu au nje ya uwanja, labda figisu waje nazo Simba siku ya mchezo.
Nahitaji kuingia studio.
Tutaendelea kukita kambi pale nchini Misri kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea hapa hapa katika chaneli yako ya Sanga TV, ndipo ambapo utayapata haya yote. Lakini pia cha msingi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una like na unatembelea peji zote za Sanga TV ili kuweza kupata mengi ya kimichezo. Nikutakia siku njema na wakati mwema.